Ya Rabbi, mimi naswali kila siku. Allah tabaraka wa taala anayo uwezo wa kubadilisha hali mbili tofauti, hali ambayo ni ngumu zaidi anaibadilisha mpaka inakuwa hali nzuri. Cha muhimu mimi na wewe Muislamu tunatakiwa kutawakkal kwa Allah tabaraka wa taala, kumtegemea Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kikamilifu, kama vile Mtume anasema katika hadithi, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, enyi Waislamu, lao nyinyi mngemtegemea Mwenyezi Mungu, yani hamna shaka kwamba mimi bila shaka Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ndiyo anayo control katika maisha yangu, maisha yangu iko mkononi mwake ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. La razakakum kama yarzuqu thaira, Allah tabaraka wa taala angeiwaruzuku kama vile anaruzuku ndege. Na ndege tunawajua, ndege wanyama wale, taghdu khimasan wa taruhu bitana, wanarauka asubuhi kelele tu twi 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 twi, hawana ofisi, hawana duka, hawana kibanda, hawana biashara, hakuna sehemu ambayo wameajiriwa, lakini ikifika jioni wamekula wameshiba, kiasi cha kwamba wanabebea mpaka wale watoto wao chakula kwenye viota, wanarudishia, wanawapelekea chakula, kwa sababu imani yao kwa Mwenyezi Mungu ni kamili. Hivyo hivyo mimi na wewe Muislamu tunatakiwa tumtegemee Allah tabaraka wa taala. Naam, Allah tabaraka wa taala anajua ma waddaka rabbuka wa ma qala, Mola wako tabaraka wa taala hajakusahau wala hajakuacha, anajua hali ambayo upo, ima wewe ni mgonjwa ama wewe unashughulikia mgonjwa, hali ni ngumu, mambo hayafunguki. Allah tabaraka wa taala ni muweza na Allah tabaraka wa taala ni mjuzi wa kila hali. Cha muhimu mtegemee Mwenyezi Mungu, kisha fanya sababu. Kuwa na sababu, Allah tabaraka wa taala atafanya kila kitu kiwe sahali. Barakallahu lana.